Karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni taarifa iliyotolewa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni limeweza kutoa taarifa ya kuweza kuifungia klabu ya Singida Fountain Gate ambayo hapo nyuma ilikuwa ikiitwa Singida Big Stars ambayo wameweza kufungiwa ama wameweza kuifungia kuweza kusajili mpaka mlipe mchezaji wao raia kutoka Ghana huyu Nicholas Gyan. Na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imetoa taarifa hiyo ya kuifungia kusajili wachezaji klabu ya Singida Fountain Gate iliyoshiriki ligi kuu Tanzania bara baada ya Nicholas Gyan kufungua kesi ya madai dhidi ya timu hiyo. Taarifa hiyo ilielezwa kuwa uamuzi huo ulikuja baada ya mchezaji huyo raia kutoka Ghana ambaye alifungua kesi kule FIFA akidai malipo ya ada ya usajili na malimbikizo madogo madogo ya mishahara ndani ya klabu hiyo mpaka sasa hakuweza kulipwa. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu duniani FIFA baada ya mchezaji huyo Nicholas Gyan kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo. Mchezaji huyo alifungua kesi ya FIFA akidai malipo ya ada ya usajili na malimbikizo ya mshahara. Klabu hiyo ilitakiwa iwe imemlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikutekeleza hukumu hiyo. Hii ni taarifa iliyotoka katika vyanzo vya kuaminika ikiweza kutoa taarifa ya klabu ya Singida Fountain Gate ambayo imeweza kufungiwa kusajili hadi iweze kumlipa mchezaji wao raia kutoka Ghana Nicholas Gyan mara baada ya kuweza kufungua kesi FIFA kule akidai malipo ya ada ya usajili na malimbikizo ya mishahara ndani ya klabu ya Singida Fountain Gate ambayo mpaka hivi sasa bado hajaweza kumtekelezea kile ambacho yeye huwa anakihitaji. Mpaka hivi sasa klabu ya Singida Fountain Gate bado inaendelea katika michakato ya kuweza kufanya badala wowote wa kuweza kumlipa mchezaji huyo ili kuendelea na michakato mingine ndani ya klabu hiyo, hasa zaidi ni kuelekea michuano ama ligi kuu ya NBC Tanzania bara ni katika mzunguko wa pili timu hii. Hivyo ni taarifa iliyotolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ambayo imetoa taarifa ya kufungiwa kusajili wachezaji wa klabu ya Singida Fountain Gate iliyoshiriki ligi kuu Tanzania bara mara baada ya kesi hiyo ya mchezaji wa raia kutoka Ghana kuweza kuwasilisha ama kufungua kesi kule FIFA akiweza kudai madai dhidi ya timu hiyo ikiwemo ni malipo ya usajili na malimbikizo ya mishahara ambayo mpaka hivi sasa hajaweza kupatiwa haki yake kama ilivyokuwa ada na taratibu za sheria pale mchezaji anaposajiliwa na klabu fulani. Je, Singida Fountain Gate swala hilo tutaweza kufikia wapi? Waswala wanasema kwamba ni swala la muda. Ndio bwana michezo wako leo hata Super Defender Reporter wa TV Official Moto Msemaji kule Instagram, nenda napatikana jina moja la Official Moto Msemaji, lakini kule Instagram nenda huko kote tunapatikana jina moja la Mashushu_TV. This is Mashushu TV, the brand of East Africa.